Tuwe makini ndugu zangu, tuwe makini ndugu zangu, tuwe makini ndugu zangu. Kama nyakati za Nuhu uzinzi umekithiri. Hatuna muda wa kuelezea habari zote hizo. Nimekuwa nikisema hivyo katika masomo kadha wa kadha, na nitarudia katika masomo yale tena na tena. Napenda kila mtu hata asikie. Uzinzi sasa hivi unatisha. Makahaba duniani. Kijitabu hiki tumeelezea hali ilivyo inavyotisha ya ukahaba duniani. Ujerumani peke yake, makahaba walioko Ujerumani ambao wanafanya kazi ya ukahaba ambayo imehalalishwa kisheria, inayotozwa kodi, wanaingiza fedha euro bilioni 15, zaidi ya shilingi za Tanzania trilioni 38. Bajeti ya nchi nzima ya Tanzania kwa mwaka ni hela inayoingizwa na makahaba Ujerumani, ambao wanalipa kodi kwa sababu kahaba wanaofanya ni halali kisheria. Hali ndiyo hivi duniani kote. Nchi nyingi ukahaba umehalalishwa na watu wanatozwa kodi kwa ukahaba ule. Lakini mbaya zaidi, ziko nchi ambazo zimehalalisha ngono kati ya mwanadamu na mnyama, na watu wanatoa fedha kwenda kufanya ngono na wanyama. Ngono kati ya wanadamu na wanyama sasa hivi ni halali kisheria katika nchi 7 duniani: Argentina, Cambodia, Japan, Russia, Finland, Hungary na Romania, pamoja na takriban majimbo 8 ya Marekani. Watu wanaenda pale wanatoa fedha, alafu wanafanya ngono na paka, ngono na bata, ngono na punda, ngono na mbuzi, ngono na kondoo, ngono na ng'ombe, anatoa pesa. Mwanamume mmoja miezi michache iliyopita kule Marekani amekwenda akafanya ngono, akataka farasi ndio amuingilie kinyume na maumbile. Akapasuliwa sehemu zote mpaka ndani ya matumbo yake, akafa. Ndio dunia ilivyo sasa hivi. Hali inatisha kiasi hicho. Ni mbaya zaidi kuliko wakati wa Nuhu, ni mbaya zaidi kuliko wakati wa Lutu. Kwa hiyo huu sio wakati wa kutubu halafu naendelea kufanya yale yale. Tuko pamoja?